Mungu anataka toba. Mungu yuataka toba. Kitabu Warumi 1, Warumi 1 mstari wake ni 18. Hasira, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote na uovu wa wanadamu ambao huipinga kweli kwa maovu ya maovu, uovu wao. Mungu anasema kwa Warumi 1:18, hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote na uovu wa wanadamu ambao huipinga kweli kwa uovu wao. Mungu anasema mwanadamu anaishi maisha maovu, mwanadamu anayeogelea kwa dhambi yuko chini ya hasira ya Mungu. Kila wakati unazini, uko chini ya hasira ya Mungu. Unalala na bibi wenyewe, bwana wenyewe, unatoa mimba, unafanya masturbation, unaangalia pornografia, uko chini ya hasira ya Mungu. Maandiko yanasema hivyo. Waibrania, ni jambo la hatari kuanguka mikononi mwa Mungu mwenye ghadhabu. Ikimbie hasira ya Mungu kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Waibrania 10:31, Waibrania 10:31. Ni jambo la kutisha, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Ni jambo la kutisha. Kama utatubu dhambi, utaanguka mikononi mwa Mungu mwenye hasira kali. Ni jambo la kutisha. Mungu anakuita utubu dhambi. Mungu alimtoa mwanae ambaye ni Yesu Kristo, Yohana 3:16, ili usianguke mikononi mwake. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie, msalaba akiwa ndani, asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu anakuita uchukue hatua imani kwa toba na imani. Yesu alihubiri toba. Yesu anakuambia utubu. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Yesu anakuambia geuka kwa msamaha. Yesu anakuita, Yesu anakuita uchukue hatua ya toba, uchukue hatua ya toba na imani kwa Yesu Kristo. Mpendwa, hakuna shortcut, hakuna shortcut, hakuna shortcut. Mungu anakuonya. Mungu ni mwenye hasira, na pia kwa mkono mwingine Mungu ni mwenye upendo. Mungu anaichukia dhambi. Hasira yake kwa wenye dhambi inaondolewa wanapotubu na kumwamini Yesu Kristo. Maandiko yanasema Warumi 1:18, mtu yoyote ambaye anaishi maisha machafu duniani yuko chini ya hasira ya Mungu, na hasira hii ni ziwa la moto, hasira hii ni jehanamu. Mungu akamtoa Yesu Kristo. Ikimbie, ikimbie hasira ya Mungu kwa kuchukua hatua ya toba na imani kwa Yesu Kristo. Yesu alihubiri toba. Mathayo 4 mstari wake ni 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuambia utubu, alafu weka imani, weka imani kwamba dhambi zako zote alizibeba. Weka imani, si kwa kichwa, uamini kwa moyo na uachilie dhambi zako zote ziende kwa Yesu Kristo. Yohana 1:29. Yohana 1:29. Siku ya pili yake Yohana mwana Yesu anamjia. Siku ya pili yake Yohana anamwona Yesu anamjia. Yohana akasema tazama. Yohana anakuambia tazama, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu ni yule kondoo Mungu alimtuma duniani aweze kuchukua dhambi zako na zangu. Mungu anakuambia uchukue hatua ya imani kwa kutubu na kuamini kwamba dhambi zako zote hazikubebwa na Muhammad, dhambi zako zote hazikubebwa, hazibebwi na mchungaji wako, dhambi zako zote zimebebwa na Yesu Kristo. Yesu kuna kitu alimwaga kwa mwili wake, dhambi zako zilipokuwa zinapigwa, dhambi zangu zilipokuwa zinapigwa, Yesu alimwaga damu. Yesu aliimwaga damu, na kwa damu hiyo dhambi zinaoshwa, dhambi zilioshwa, dhambi zinaendelea kuoshwa kwa imani katika damu ya Yesu Kristo. Usingoje hasira ya Mungu ikuangukie. Usingoje kuanguka kwa mikono ya Mungu mwenye hasira. Mungu anakuita kwa toba na imani kwa Yesu Kristo. Usingoje kufa. Hakuna toba baada ya kufa. Yesu alimwaga damu anakuita. Yesu alimwaga damu anakuita. Mathayo 26. Mathayo 26:28. Yesu anakuambia, ananiambia, hii ndiyo damu yangu ya agano. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Muhammad hakumwaga damu. Muhammad hakumwaga damu. Yesu alimwaga damu. Yesu alimwaga damu. Geuka kwa njia mbaya. Geuka kwa njia mbaya. Mapepo yaliyo ndani yako yatolewe. Zinaa itolewe. Mungu anataka toba. Hakuna shortcut. Dhambi lazima ioshwe. Dhambi lazima ioshwe. Na Muhammad ana hiyo damu. Muhammad ana hiyo damu. Hiyo damu iko kwa Yesu Kristo. Hiyo damu iko kwa Yesu Kristo. Huo ndio ukweli mpendwa. Dhambi yako lazima ioshwe. Na Yesu peke yake ndio iko na hiyo damu. Yesu peke yake ndio iko na hiyo damu. Usianguke katika mikono ya Mungu mwenye hasira. Mungu atakumaliza. Usingoje. Usingoje. Maandiko yako wazi. Dhambi lazima ioshwe. Abrahamu hakumwaga damu yake. Daudi hawezi kuokoa, hakumwaga damu yake. Licha ya kuwa tunawasoma, tunaiga mifano yao. Muhammad ana damu ya kukuosha. Yesu Kristo peke yake. Na usipomwamini, usipotubu dhambi zako, utaanguka chini ya mikono ya Mungu na atakuhukumu. Maandiko yanasema kila goti litapigwa, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Kwa sababu ndani ya Yesu Kristo Mungu ameweka damu ikuoshe, ikutakase, uwe kiumbe kipya, uondoke kwa hasira na ghadhabu ya Mungu. Mungu anakualika mpendwa, Tafuta Biblia, anza kusoma, anzia mahali, anzia mahali, anzia mahali. Mwanadamu akiondoka hana uhusiano tena na Mungu. Mungu anataka uanzie mahali kwa imani na toba.
Ndiyo, mtumishi wa Bwana, toa neno.
Amina. Ili maisha yako na maisha yangu yahifadhiwe katika siku zinazokuja. Amina.